Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asubuhi njema ya siku ya leo ambapo Bwana ametupa nafasi nyingine ya kuona Jumapili ambapo amekuwa Mungu, amekuwa mlinzi wetu tutokapo na turudipo, amekuwa Mungu wa karibu zaidi na amekuwa kimbilio letu. Kama si kwa kulindwa na yeye Mungu na kama si kwa kuelekezwa na kuongozwa na yeye Bwana, tungaripotea njia na tungariangamia kitambo na tukakosa mtu wa kutusaidia. Bwana amekuwa msaidizi wetu, amekuwa wa karibu. Anasema kwa neno lake ya kwamba watakatifu wake kabla hawajaomba atasikia maombi yao na ataweza kuyajibu akiwa mahali pake pa juu na akiwa katika kiti chake cha enzi. Amesikia maombi yetu Bwana na ametujibu. Tunamshukuru, tunamuinua na tunaliabudu jina lake, tukitangaza ya kwamba hakuna na hakutakuwepo Mungu mwingine kama huyu, na Mungu mwenye uwezo na mamlaka kama za kwake. Jina lake Bwana liinuliwe. Sifa zote, heshima na utukufu zimrudie Bwana na Mungu wetu asiyebadilika, aishie milele na ambaye hatabadilika kamwe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo nimekuja na amani, mtumishi wa Bwana Pastor Samuel Kirobi. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ameniokoa Mungu, akanitoa katika lile shimo kubwa ambalo shetani alikuwa amechimba akitaka kuniangamiza na kunizika pale ili nikasahaurike. Mungu akaniokoa, akanitoa katika lile shimo, akaniinua mahali pa juu, na ndiposa niko na nafasi kama hii ya kumshukuru Bwana na kumtukuza na kutangaza ya kwamba si kwa nguvu zangu mwenyewe mimi, nguvu zangu haziwezi kunisaidia kitu, masomo yangu, hata kama ni pesa zangu haziwezi kunisaidia kitu. Bwana amenisaidia, na huyu Bwana na Mungu ndiye nimekuja kukuletea this great morning. Nimekuja kukuletea ukaweze kumkubali. Kama hujamkubali huyu Mungu, unahatarisha maisha yako. You are risking your life, you are endangering your future because of not receiving the power that comes from your creator, ama nguvu zinazotokana na aliyekuumba ambaye ni Mungu. Na nimekuja kukuletea habari zake nikikutakia baraka za siku ya Jumapili, maana hii ni siku na watu wengi kama wangalijua maana ya siku ya Jumapili wangaliitumia vizuri ikafanyike msaada kwao. Kama ungalijua maana ya Sundays, kama ungalijua sababu ya siku za Jumapili, ungaliitumia vizuri ikakufanyikia msaada, si wewe peke yako, lakini pia na jamii yako. Kutumia siku ya Jumapili ipasavyo kutafanyika baraka kwako na kwa jamii yako katika jina la Yesu Kristo. Hii ndiyo siku ambayo huwa tunakusanyika makanisani, tunakusanyika katika pahali pa ibada duniani kote, ulimwenguni kote, wa Kristiano mahali walipo. Hii ndiyo siku yetu na hii ndiyo siku ya kusongea mbele za Bwana. Kwa nini tukaingia katika kanisa kila Jumapili? Kwa nini tukaingia katika ibada each and every Sunday? Ni kwa sababu tuna safari, tunatembea huko mbele. Kuna wiki ambayo inatugojea, tuna siku ambazo zinatusubiri huko mbele. Tutawezaje kufaulu hizo siku? Tutawezaje kutomboa dunia hii ambayo imejawa na uovu, ambayo imejawa na mabaya, ambayo imejawa na giza? Tutawezaje kuishinda kama hatuna nguvu za Bwana? Jambo la kwanza, huwa tunafika kanisani tuweze kumshukuru Mungu na tuweze kumwambia Bwana mahali tumefika, na hata kufika siku ya leo ni kwa sababu Bwana umetuwezesha na ni kwa sababu ya mkono wako, si kwa nguvu zetu Bwana ama uwezo wetu hazingaliweza kutusaidia kitu. Wewe ndiye umetusaidia, wewe ndiye umetuokoa, wewe ndiye umetulinda, wewe ndiye umetuhifadhi. Na kwa hivyo huwa tunafika kwa ibada safari, ama jambo la kwanza kumshukuru Mungu na kumuinua na kumwambia Bwana, imegharimika wewe, mkono wako wa rehema na mkono wako wa juu, sisi kufika siku kama ya leo tukufanyie ibada. Jambo la pili ambalo huwa linafanya tufike katika ibada kila siku ya Jumapili kama ya leo ni kwa sababu ya kumfanyia Bwana ibada na kutoa dhabihu zetu. Ametubariki na pesa, ametubariki na mali, hajatuachilia tukakosa kitu cha kukula. Tutamuonyesha Mungu namna gani, ama itajulikana aje ya kwamba tunampenda Mungu? Kumwambia tunakupenda kwa mdomo peke yake haitoshi. Kumwambia Ngai nĩngwendete, Ngai nĩũĩ nĩngenagio nĩwe, lakini matendo yako hayaonyeshi. Hiyo ndiyo sababu huwa tunamtolea mojawapo ya mali zetu ili kazi yake iweze kuendelea. Makanisa ambayo tulikuta tukiwa watoto yalijengwa na watu ambao walimwamini Mungu, walimtolea Bwana kwa imani, nao wale wapendwa na viongozi wa kanisa wakajenga madhabahu ya Bwana na wakajenga makanisa mengi. Tulipokuwa tunazaliwa tukakuta kanisa. Hata sisi tuna wajibu wa kuachia kizazi kinachokuja makanisa na kazi ya Bwana ambayo watakuja kuimiliki. Tutawezaje kufanya hivyo bila kumtolea Bwana? Kwa hivyo jambo la pili, huwa tunafika kanisani tukaweze kumtolea Bwana na pesa na ibada zetu na dhabihu zetu za kumuonyesha ya kwamba Bwana tunakupenda na tunakushukuru kwa sababu umetubariki na mali. Jambo la tatu na la muhimu sana ambalo huwa linafanya tufike kanisani kila Jumapili ni kwa sababu kila Jumapili huwa tunafika kanisani kupokea nguvu za Bwana za kutuwezesha kuendelea wiki ambayo inakuja. Tazama, ni siku 7 zinatugojea. Tazama, kuna mipango imepangwa na adui. Shetani yako huko anapanga jama. Itakuwa namna gani akikutana na wewe? Hauna nguvu za Bwana, hauna Kristo, haujaokoka, hauna dhabihu umetoa, hauna ibada umefanya. Hebu niambie, shetani akakutane na wewe kama haujajihami namna hiyo? Kwa hivyo jambo la tatu na la muhimu sana ambalo huwa linafanya tufike katika ibada ni ili tuweze kupokea nguvu za Bwana mahali pake patakatifu, na tuweze kupokea nguvu za kuingia wiki ambayo tunaingia tukiwa na nguvu za Mungu ndani yetu. Ajali za barabara zikituona zinaogopa, magonjwa yakituona yanaogopa, laana. Watu wa siku hizi wengi wananena laana, maneno yaliyonenwa kinyume na wewe yakikuja kukufikia yanachomeka na yanarudia wenyewe, kwa sababu una nguvu za Bwana na damu ya Yesu Kristo na Roho wa Bwana ambazo zimekuzunguka, na kwa hivyo utakuwa untouchable by the evil and the all kind of demons ambazo zitatumwa kwako ama kwa jamii yako. Kwa hivyo ni siku ya Jumapili kama leo ambapo tumekusanyika katika nyumba ya Bwana na tunakuja kumwabudu Bwana na kumtukuza na kumshukuru. Nataka nikuachie hapo ili niweze kuingia kwa ibada. Unasikia inaendelea pale ndani, na ninajua ya kwamba tutakutana pale tukaweze kumwabudu Bwana na kumtukuza. Ni saa 3:30 na tuna wakati mzuri sana wa kupokea kile ambacho Bwana ametuandalia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tukutane kanisani. Mungu akubariki, akutende mambo mema in the mighty name of Jesus Christ.